Good people, Urban TV, tuko ndani ya CBD Nairobi, na mnacheki nyuma yangu niko na Harukaze, nganya moja kali, na mnaona hapa imeandikwa Route 111 Pilot Project. So we're going to be talking to the driver and we're also going to be talking to the conductor, na watatuambia what this nganya is all about. They'll also be telling us about the Route 111 Pilot Project, what it's all about. So kama uko nini Ngong Karen, manze, hii ndio gari unafaa kupanda. So Adentel, take it away.
Yes, Clara Ndinda alikuwa amewapeleka na rada tukiwa tao and yo guys, mlisema Rongai ni far, yo, hamjafika Ngong. Hamjafika Ngong. You guys have to come. Eh?
Ngong ni far.
Ngongi?
Ngong ni far.
Ametestify. Huyu ndio Kigonyi dere wa hii nganya. Bana mazee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Dan, lakini jina ya wila naitwa PK.
PK. So PK, hebu tuambie like hii nganya tumecheki iko na features kadhaa. Mbona ikiingia kwa shimo inabeba kama imeenda?
Kitu ya kwanza, hii nganya iko na jina yake. Kitu ya pili, makulu. Kuna Babayo, Babayo ni main. Ako sawa. Makulu wa mlango nao wako sawa. Kitu ya pili, hii ni nganya kivyake, iko na respect zake kivyake. Sio kama hizi zingine. Tunajitambua juu ya respect kwa customers.
Nimecheki iko na mawe.
Mawe iko. Wi-Fi iko clear. All throughout.
Mawe mmefunga speakers Rockford ama mmefunga Pioneer?
Rockford.
Rockford. So valuation ya hii nganya ni kama pesa ngapi hivi? Penye imefika sasa hivi iko. Juu tunaona ni DQ.
Saa hii hatuwezi sema mambo ya valuation juu ya security ya mwenyewe.
Okay. Yeah. Ni wewe ukiamka morning ukikuja kwa hii nganya daily ukijua unaenda hii ni shamba yako. Umekuja kutafutia hapa. Ni nini unapenda kwa hii nganya sana? Yani ikiharibika hivi unasikia mazee siku ni kama iko noma mbaya, ni mbaya.
Mimi acha nikuambie kitu ya kwanza. Ile kitu mimi nafanyanga nisikie uchungu kwa hii gari. Nikitoka asubuhi gari ipate dent.
Hiyo tu.
Hiyo ndio kitu inaniumanga. Juu kitu ya kwanza jina yake ni gari ya maziwa. Watu wanaipenda.
Hiyo tu.
Hiyo tu. Ngoma nayo, ngoma nachunga vizuri.
Top notch.
Wi-Fi nayo bado.
Amazing.
So unaona sasa siwezi taka kusikia hizo vitu zimefeli.
Wow.
Juu hata customer wengi hizo ndizo wanapenda. Hizo ndizo wanakuja kulilai nazo.
Kweli.
Yeah.
So Clara Ndinda atakuwa na bonga pia na conductor atueleze mbona we have this route 111 pilot project over here which consists of a lot of circles na cheki na Mata, naona NTVRS Latema pia wako hapa. So Clara Ndinda atakuwa na bonga na wasee, I think the conductor pia watupeleke na rada na jinsi ambavyo vitu zinakwenda. But in the meantime, my people, tuko ndani ya Ngong. Ngong ni wapi?
Ngong ni ha na ni far.
What's up, good people? Nimewambia tumekam na Harukaze na niko hapa na nani?
Max Don 111 hapa.
Mkicheki sura mnapanda hiyo nganya ama namna gani?
Kila siku.
Aya, so tumenotice hii nganya most za Ngong zimeandikwa Route 111 Pilot Project. Unaweza tuambia hiyo Route 111 Pilot Project ni nini?
Haya, hii pilot system ni system imeletwa na Mata na partnership na JICA, hii ni ya Japan International. Wanataka ku improve system like ya matatu wenye wasio wanabebwa. Unakuta kuna cases mingi kai za Super Metro zimekuwa juzi, wasio wana drop, wengine wanafanya nini, wasio wanagenya. So wasio wanataka kurun system mpya so that hata clients, hata ma passengers wetu wanakuwa safe. You know, big target ya hii project.
Aya, mmesikia, mkiona nganya imeandikwa hapo Route 111 Pilot Project, unapanda hiyo nganya kwa sababu they are taking care of the clients. So mwache kusema matatu ina boss sijui nini. Hii ndio nganya kali huku. Inaitwa aje? Hebu ambie inaitwa aje?
Harukaze. Na unajua Harukaze kinamaanisha?
Oh. Ni Harukaze.
Harukaze. Harukaze. Harukaze ni jina ni ya Japanese. Hiyo ni theme ya Japanese. Inamaanisha fine breeze.
Aha.
Kitu safi, mali clean.
Hey, fine breeze.
Ama spring breeze, fine breeze, spring breeze.
Kama mimi.
Mali safi tu, kama gari yenyewe.
Alafu sasa nime notice like hizi gari hazingojei ati ijae ndio itoke stage. So what is the reason behind that? Because nime notice hizi route zingine za ma3 gari inabeba, inajaza, ina overcarry yani, but nyinyi ni kama mnasonga na time. Nimeona kaa hapa 5 minutes zikiisha gari inasonga. What is the inspiration behind that?
Hapa hiyo unaangalia kitu ni tango time management. Unakuta client anaingia kwa gari imekaa like 30 minutes gari bado haijajaa. So kwa hii system ukiingia tu pale kwa loading kwa base ya boarding uko na 5 minutes. Gari yako ijae isijae unateleza nao wasee. Unapo 1 hour 15 minutes unakuwa umefika tao. So ukiingia hii gari uko sure hautachelewa time yako, kani uko unataka 1 hour utakuwa ushafika tao within 1 hour.
Hey. Okay, I think hiyo ni idea poa. Sijui mnaona aje. Hebu tell us in the comment section down below, what do you think about this idea? Yani gari kama unajua umeambia mse I'll be in town in 5 minutes ama in 10 minutes, uko sure hiyo gari haitakaa for long kwa sababu 5 minutes zikiisha gari inatoka inaenda. So ni system yenye iko for a couple of months ama ni kitu mnaangalia ikuwe long term?
Yeah, hii sasa like saa hii that's when inaitwa pilot. Pilot ni kustart. So wanaanzisha saa hii wanakaa ita run of which ikipeak system tunaendelea nayo.
Okay.
So I see ati inakatika. Like saa hii tumepewa 1 month tuijaribu for that 1 month, after that 1 month the rest itaendelea tu yenyewe.
Okay. Sawa sawa, mshasikia maneno ndio hiyo. Mkiona Harukaze mnaingia hiyo nganya. Inakwanga tao wapi?
Pale Agro House. Like kwa saa hii tuko pale Pioneer House. Opposite, directly opposite pale stage ya Ronga hapo Quickmart. Tutapata hapo lakini kwa mwezi mmoja peke yake. After hiyo 1 month na ile base yetu pale Agro House, nganya zote ziko pale na hakuna ingine ya white.
Ah, kuna ingine ya white.
Gari ni moja.
Tumeona hadi nganya zote tumeshoot hapa kwa Urban TV. Hakuna ingine ya white, ni hii the one and only. Sasa unajua Urban TV kama unaona imeandikwa Igniting Youth Culture. Nataka tukuulize swali moja na uongeleshe mayouth hapa nje. 'Cause mayouth wanaendelea, kuna mayouth kadha wa kadha wanajipata wamefanya vitu mbaya mbaya because of unemployment. So unapata kama tumekuwa na kesi fulani ya a lady, two ladies actually, wenye wamekuwa wameshikwa because of drugs. Unaweza waambia aje?
Na niko naambia like kwa hizi matatu hii ni kazi tu, kazi ya kazi zingine. So kwa pale mtaa usikae tu, kuja tu hapa. Kasa hiyo sio tunaandika wasi wengi, sio wanaingia na shift, mmoja anaingia asubuhi, mwingine anaingia jioni. So ukitaka mboka, hii ni kazi pia, ni kile ofisi zile zingine. Ukikuja tu hapa unapiga shughuli yako tu safi.
Haya.
So usikae tu mtaa, kuja tu hapa kwa nganya zetu tunafanya kazi.
Haya.
Sasa siku moja, siku mbili, sina tuko mtaa mtaani kuzubazuba.
Okay.
Ingia kwa industry, napiga mboka.
Haya, that's been our time manze, 5 minutes zimefika. Hii gari inafaa iende ibebe, twende nalo.